Kwenye mkutano wa leo tukaangalia changamoto ambazo wafanyabiashara wanakutana nazo wanapofanya biashara kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine ndani ya bara letu la Afrika. Sisi wa Tanzania wiki moja iliyopita tulipitisha azimio la itifaki ya biashara ya huduma ndani ya Jumuiya ya Nchi za Maendeleo Kusini mwa Afrika, ambayo dhamira yake ilikuwa ni kuondoa changamoto wanazokumbana nazo wafanyabiashara wetu wanaposafiri kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Kwa Watanzania tuko vizuri, lakini na kwa wenzetu wengine nao walianza, wale ambao wamebaki nchi chache ni 4 tu. Tuna uhakika kupitia vikao kama hivi wote wataweza kuridhia itifaki ile na tunufaike na biashara. Jingine la ziada ambalo tumeongea na kukubaliana, tunatamani tuongeze ufanyaji wa biashara ndani ya bara letu la Afrika. Tufanye biashara ya sisi kwa sisi ndani ya Afrika kwanza. Lakini changamoto kubwa iliyopo ni gharama kubwa za usafiri na usafirishaji ndani ya bara letu la Afrika. Nikatolea mfano bidhaa za kwanza kabisa, mzigo wa kwanza ambao tulipeleka sisi wa Tanzania ilikuwa ni bidhaa ya kahawa kutoka nchini Tanzania kwenda nchini Senegal. Imetumia zaidi ya miezi 4 kufika kule ilikotakiwa kufika. Hiyo ni muda mrefu mno. Kwa hiyo tunakubaliana sasa tuanze kushughulikia gharama hizi kubwa ambazo zipo na kuchukua muda mrefu wa kusafiri kutoka nchi moja ya Afrika kwenda nchi nyingine, na tukampongeza Daktari Samia Suluhu Hassan kwa ununuzi wa ndege ya mizigo ambayo tutaanza kupunguza huo muda wa kusafiri kutoka nchi, kusafirisha mizigo kutoka nchi moja ya Afrika kwenda nchi nyingine. Kwa Watanzania tumeanza, na kwa wenzetu tunawasisitiza nao tuweze kushirikiana kwa pamoja ili tusafirishe mizigo yetu kwa haraka na turahisishe ufanyaji wa biashara ndani ya bara letu. Utayari ni mkubwa, ndio maana tulisaini mkataba wa eneo huru la biashara Afrika, na tumeanza kushirikiana kama mataifa ya Afrika kuhakikisha miundombinu ya ufanyaji biashara inawekezwa kwenye kila nchi. Kama mnavyoweza kukumbuka, taifa letu la Tanzania ni moja ya mataifa ambayo yako kwenye eneo linalohitaji kufanya biashara na mizigo mingi ya kwenda nchi nyingine za Afrika inapita ndani ya taifa letu. Watanzania tumejitahidi, nchi yetu imeunganishwa na nchi zote zinazotuzunguka kwa barabara. Sasa jitihada iliyopo ni reli yetu ya kisasa ambayo tumeanza kuwekeza ili tuunganishe kutoka hapa kwetu Dar es Salaam tufike Kigoma, tufike Burundi, twende mpaka DRC, lakini tutoke hapa twende mpaka pale Kigali Rwanda, ili mizigo sasa iweze kusafiri na kuwafikia wahitaji kwa muda mwafaka. Mataifa mengine nayo kupitia umoja wetu wa Afrika wanaendelea kushughulika kwa pamoja ili tuunganishe miundombinu hii inayotuwezesha kufanya biashara kwa haraka. Tunakaa pamoja kujadili hizi changamoto za kibiashara. Moja nimesema ni hii ya kuchukua muda mrefu wa kusafiri kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Kwa hiyo kwa pamoja kama Afrika tumekubaliana kila mmoja awekeze ndani ya nchi yake ili tuungane kwa pamoja na tuanze kushirikiana hata kwa usafiri huu wa ndege. Ndege zetu za mizigo ziweze kusafiri zaidi ndani ya bara la Afrika ili tufikie lengo hili la kufanya biashara kwa pamoja na kwa haraka. Kuihudumia dunia kutoka Afrika lazima tuzalishe kwa ubora ule unaohitajika, ubora wa dunia. Na tumekubaliana sasa lazima serikali tufanye kazi kwa pamoja na sekta binafsi. Kama tunavyofahamu, sekta binafsi ndiyo kwa asilimia kubwa iko kwenye kilimo. Serikali inatengeneza sera, sekta binafsi inafanya kazi. Kwa hiyo tumesema tuongeze jitihada za kuongea kwa pamoja kati ya sekta binafsi na serikali, tuambiane ni yapi yanahitajika, bidhaa zipi za kilimo zitahitajika zaidi mwakani na za ubora wa kiwango gani. Kwa hiyo sote kama Afrika tunakubaliana tuanze sasa kupeana taarifa hiyo, tunasema end to end discussion, tuweze kukaa pamoja na tujue kwenye mnyororo mzima wa thamani ni kipi kinahitajika ili tukizalishe kwa ubora unaohitajika. Kama mmeweza kumsikiliza mkurugenzi aliyeongea kutoka World Food Program, ametupongeza hasa Watanzania kwamba tumefanya vizuri baada ya kuwa tumeanza mwaka wa kwanza walikosa kabisa Kununua mahindi Tanzania kupeleka kwenye World Food Program. Lakini tukaanza kuongea kwa pamoja, serikali pamoja na wadau wetu, lakini na sekta yetu binafsi. Akasema sasa tumefikia 70% ya uhitaji wanaohitaji chakula kifike kwa ubora, tumefika 100% na wanaendelea kuchukua chakula hasa mahindi kutoka ndani ya taifa letu.